Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Regina Masunga, nimetokea Bariadi Simiyu. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyonitendea katika maisha yangu. Nilipata ajali mwaka 2021 tarehe 15 mwezi wa 5, nikavunjika huu mguu mara mbili, mguu wa mkono wangu wa kulia.
Ajali ya gari, ya pikipiki, ya Pole.
Ajali ya pikipiki. Nilivyopata ile ajali nikaenda hospitalini wakanitibu, lakini mguu uliendelea kuvimba sana kwa sababu waliweka vyuma ndani kwenye goti hapa, yani goti liliharibika, wakaweka vyuma, wakapanga vyuma. Baadaye nikarudi nyumbani. Kabla sijarudi nyumbani nilivyoagwa nikaona mguu wangu kwenye ulimwengu wa roho, nikaona kama nimetembea. Wakati ninatembea kwenye ndoto nikaona mtu amesimama mbele yangu anachora mstari. Ninaendelea kutembea, nilivyofika pale eneo ambalo alikuwa amechora mstari nikaanza kuponyea, nikasema Mungu nisaidie, lazima nivuke huu mstari. Baadaye nikarudi nyumbani. Mguu ulianza kuvimba, ndugu zangu wakawa wamenungunika sana, wananishauri kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakasema kwamba kama hautakubali kwenda kwa waganga wa kienyeji sisi tutakuacha. Nani atakubali kukaa pamoja na wewe hapa siku zote anakuhudumia? Nikawaambia, nyie mkiniacha nina ndugu zangu wengi, ukoo wa Yesu ni mkubwa. Na kwa kweli walinitelekeza, lakini Mungu alifanya njia akanitoa mahali pale nyumbani, nikapelekwa kwa mtumishi wa Mungu Bariadi, ndiye aliyenilea. Hapo nilikutana na Mungu akaanza kunifundisha masuala ya imani, lakini baadaye akawa amenionyesha kwenye mtandao wa YouTube, nikamwona baba. Baada ya kumwona nikawa na shauku sana ya kutamani kufika kwake ili nimuone. Baadaye Mungu akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho mchungaji baba ananiombea, ameushika huu mguu wangu. Wakati ameushika ule mguu nikaona ndani ile misuli yangu ilikuwa imesinyaa, yani imesimama haifanyi kazi, mishipa ya damu. Wakati ameushika ule mguu kwenye ndoto nikaona damu zimeanza kutembea, mguu umeanza kupona. Basi Mungu alinipa kibali mwaka jana kwenda King'ori, kwenye mkutano wa King'ori. Baba wakati anaendelea kuhubiri alitamka neno moja kwamba kuna mtu ana mguu amepata ajali, anaumwa mguu wake wa kulia, kwenye goti una shida, Mungu amemponya. Nilidaka lile neno.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu ana shida ya mguu wake wa kulia. Mguu wako na shida, kama umevunjika, kama una ulemavu, lakini naona mguu wako wa kulia. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru kutoka sasa, mifupa kaa sawa, mishipa kaa sawa, nyama za goti zikaa sawa. Achilia! Nasema achilia. Nasema kwa jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa kweli moyo wangu kuanzia siku hiyo nikawa na amani sana, yani nikawa na amani japo kwa mguu ulikuwa umevimba na ndani kuna vyuma. Nilisimama mwenyewe nikavunja ufahamu wa kibinadamu kwamba mimi sina chuma, sina chochote. Nilikuwa siwezi kusimama na Arusha nilienda na magongo, nilitupa magongo nikaanza kutembea. Siku ya kwanza nitembea kilomita 1, mpaka sasa hivi natembea, yani ninatembea. Nilikuwa siwezi kutembea, maana yake Mungu ameniponya, sina yani sina chuma.
Mpe Yesu makofi ya kilo.
Wangu umeshapona. Bwana
Amen, amen, amen. Mama, Mungu akubariki sana.